Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana hapa Chamazi, Azam Complex. Leo mechi ya Young Africans dhidi ya Pamba. Hapa tumefika kwa ajili ya coverage kiujumla, lakini wakati tunawasili tunakutana na mwananchi wa kwanza kabisa kufika hapa Azam Complex Chamazi. Hivi sasa ni mapema sana, mashabiki hawajafika. Yaani hapa tumefika hakuna shabiki hata mmoja zaidi ya huyu dada yangu ambao unamuona hapa. Yeye ni mwananchi, amekuja kuisupport timu yake ikiwa leo katika uwanja wake nyumbani. Anatupa siri kwa nini amekuja kuisupport mapema sana ikiwa yeye ni shabiki wa kwanza. Tunafahamu vile ambavyo imekuwa utaratibu wa mashabiki hususan wa Dar es Salaam, wamekuwa wakifika mida ya baadaye. Mechi ni saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki, ni jioni ya, lakini yeye asubuhi hii amefika mapema sana. Tuambie jina lake, lakini pia anatokea wapi. Mambo vipi? Hii nakushikia.
Mimi kwa jina naitwa Ezelina Bijili.
Hii nitakushikia tu.
Nyumbani natokea Mbeya.
Zelina, wewe unatokea wapi? Okay, wewe unatokea Mbeya, sio? Lakini ni mkazi wa wapi pia?
Mbalizi. Mi nakaa Tabora.
Unakaa Tabora lakini kwenu kabisa ni Mbeya.
Ni Mbeya.
Sawa sawa. Umefika mapema sana hapa Azam Complex Chamazi na hakuna shabiki yoyote alofika zaidi yako wewe. Kitu gani kimekuhamasisha wewe kufika mapema zaidi?
Yaani timu ya Yanga naipenda kweli, yani kuliko kula yani.
Bwana
Naipenda sana
Wewe unaipenda Yanga kuliko kula.
kuliko kula yani.
Bwana
Hata nikitafuta hela yani nafikiria tu Yanga.
Unafikiria hela zako kuzipeleka Yanga.
Kupeleka Yanga.
Bwana Sawa sawa. Umefika hapa mapema sana, utaratibu unauonaje? Ushapata ticket?
Tiketi sijapewa bado, watu wa kutoa tiketi sijawaona bado.
Sawa sawa.
Ndio niko nasubiri hapa na wasubiri, nataka wanipe tiketi.
Wewe tiketi umetoka Tabora lini?
Nimetoka Tabora juzi.
Juzi.
Nimeshinda jana hapa.
Okay.
Ndio nimefika asubuhi hapa mapema, nimekuta hamna mtu, nikaja tena wakasema rudi mpaka saa 6, ndio nimerudi saa hizi nimefika hapa.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kutoka Tabora kuja hapa? Labda una kazi zako nyingine ambazo zimekufanya ufike hapa?
Mimi sijapenda kazi yoyote ile, kazi yangu ninayo tu mimi kule huwa nashughulika na vitu vidogo vidogo. Huku nimefika tu kuangalia tu, yani kuhamasisha tu timu yangu ili waelewe kwamba mimi naipenda sana Yanga.
Kwa hiyo umetoka Tabora umelipa nauli kuja hapa kuifuata Yanga. Bwana Mchezaji gani ambaye ungependa kukutana naye au siku moja unawish kukutana naye na labda nini ambacho utamwambia?
Wa kwanza kabisa Aziz Ki.
Aziz Ki, kwa nini unamkubali sana Aziz Ki?
Ana yani yule jinsi anavyowapelekesha pelekesha wale pale, yani mimi napenda sana wale wachezaji wengine anavyowapelekesha pelekesha nao anawauza, yani mimi napenda sana.
Ndio. Bwana
Akifata Jobu.
Sawa sawa, Dickson Job.
Akifata Jobu, Dickson Jobu sijui. Akija nani yule Aucho. Aucho yani mimi ndiye ananimaliza kabisa.
Bwana Sasa leo unategemea kupata ushindi wa goli ngapi leo au nini ambacho nakitarajia bwana?
Mimi naomba Mungu tu hata nikipata tu goli 2 1 linanitosha tu. Kwa sababu nilikotoka ni mbali, yani inabidi yani nifanikiwe yani.
Bwana Hizi mnaambiwa ushindi wenu nyewe bwana magoli machache. Msimu uliopita mlikuwa mnawapiga watu goli 5, lakini siku hizi Yanga mmechoka.
Hamna shida, sisi hatujachoka bado, kwa sababu tungekuwa tumechoka tungelala.
Bwana.
Hatujachoka bado, nguvu tunazo. Kwanza nina wachezaji vijana. Alafu mimi nichoke kivipi sasa?
Simba anasema wana wachezaji vijana.
Na kitu wenyewe ndio wana wachezaji wazee, sisi tuna vijana.
Pale Simba nani mzee bwana unamuona?
Kwani wenyewe hawajaona? Wazee wote wale wanajikoru tu.
Wewe unajua wachezaji wa Simba?
Siwajui makoru wale, siwajui.
Hata mchezaji mmoja wa Simba mjui?
Siyajui yale, siyajui kabisa hata mmoja siwajui.
Bwana
Wote wenyewe walikuwa mle, wote wamehama.
Bwana Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kikosi cha Simba huna hata mchezaji mmoja unamjua?
Kikosi cha Simba
Hata mchezaji mmoja humjui?
namjua tu Chapombe huyo, sijui Kapombe. Kapombe ndio namjua.
Ndio unamjua. Mwingine?
Wengine siwajui kabisa.
Bwana mtu anaitwa Ateba sasa hivi.
Siwajui hao.
Anafunga huyo.
Atajua mwenyewe, lakini mimi mbona nilimfunga?
Huyo ni mpya anakusubiri tarehe 19.
Hamna, hata mimi mwenyewe namsubiri tena, mimi namnaye huyo.
Bwana.
Namnaye sana yani.
Sawa sawa. Mwananchi umefika hapa, hii bendera umetoka nayo Tabora.
Hii bendera nimenunua hapa hapa.
Bwana.
Nimenunua hapa, walikuwa wanauza 40,000 wakanipunguzia 35,000.
Na hili vuvuzela.
Vuvuzela hili shilingi 6,000 nimenunua.
Bwana. Kwa mpaka sasa hivi 41,000 ushatumia.
Na jezi nimenunua, yani kila kitu niko full hapa.
Jezi umenunua shilingi ngapi?
Jezi nimenunua 45,000.
Bwana. Kwa haraka haraka mpaka sasa ushatumia shilingi ngapi kwa ajili ya Yanga yako, kwa ajili ya mechi ya leo?
Kwa ajili ya mechi ya leo
Mpaka sasa hivi ushatumia shilingi ngapi?
200,000.
Bwana. 200,000 kuja kuiona Yanga. Unawaambiaje wananchi ambao wako Dar es Salaam mpaka hivi sasa na wamelala hawana mpango ya kuja kuiangalia Yanga?
Wana mimi naona wanamke waje waangalie mimi mwanamke mwenzao ninavyoshangilia huku, wanione kwanza kwamba kweli Yanga naipenda.
Sawa sawa, tuma salamu sasa kwa watu wa Tabora, unawaambiaje ambao wanakutazama, wanaokufahamu lakini pia ambao wanakufahamu kutokea pale Mbeya?
Wanaonifahamu wa Mbeya
Unawaambiaje sasa hivi mara uko Chamazi hapa Dar es Salaam kuishuhudia Yanga yako, unawaambiaje?
na wenyewe waamke waangalie, na wenyewe waje wako washahidi wa nani, waje wa nani huko washabikia hata siku moja, wanatoka huko na wenyewe wanapata memory kama nilivyopata mimi, wanakuja kuangalia.
Waambie watu wa kule Mbeya kwa lugha yako, unawaambiaje?
Watu wa Mbeya
Kule ndio unapotokea kwa lugha yako, unawaambiaje wadau wa Yanga?
mwiza je wenyu mpiruhu tili mumbombu mutili tenze unjini mwiza je unjini kabisa inda shabikiripa imbombo ziliho mulola ulipa ininzile mjini awenyu mpira huyanga.
Mimi nikushukuru sana. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.